Mnamo Desemba 18 mwaka huu 2023, kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis alifahamisha kwamba makasisi wa kanisa hilo wanaweza kuwabariki watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pindi ambapo watakapochukua maamuzi ya kuweza kufunga ndoa, akiwa na maana ya kwamba Kanisa Katoliki kwa sasa linabariki ndoa za watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kama tunavyofahamu ulimwenguni, Kanisa Katoliki lina nafasi kubwa. Kama tunavyofahamu pia barani Africa, kanisa hilo pia lina nafasi kubwa. Ukizingatia nchini Afrika Kusini, watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja nao pia pindi ambapo wanapoamua kufunga ndoa, basi hao pia huwa wakibarikiwa na kanisa na kuweza kufunga ndoa bila matatizo yoyote. Na katika ukanda wa Africa Mashariki na Kati, nchini Rwanda, viongozi wa Kanisa Katoliki nchini humo wamefahamisha kwamba aidha wametoa taarifa kwa makasisi na watawa na Wakristo wote nchini humo kwa ujumla ya kwamba hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatakayofanyika katika uongozi wa kanisa hilo. Viongozi hao wa Kanisa Katoliki nchini Rwanda wamefahamisha kwamba hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatakayofanyika kufuatia kile ambacho kilitajwa kwamba ni mabadiliko ambayo yanashuhudiwa katika kanisa hilo, ambapo nchini Rwanda kumefahamishwa kwamba kuhusu mapenzi ya jinsia moja, kanisa hilo limetaja kwamba hakuna mabadiliko yote ambayo yatakayoshuhudiwa na kuendelea kubariki ndoa ambazo zinatambulika hadi sasa kuwa ni halali na kanisa hilo. Hivyo basi hakuna mabadiliko yote, licha ya kwamba kumetangazwa ya kwamba watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pia wanaweza kubarikiwa bila kuweza kuweka wazi. Kiongozi huyu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis mnamo mwaka 2021 alifahamisha ya kwamba wanabarikiwa watu wote bila ya kujali kile ambacho walichofanya. Baada ya Kanisa Katoliki nchini Rwanda kutoa taarifa hiyo, ni taifa la kwanza barani Africa ambapo viongozi wa kanisa hilo wameweza kutamka moja kwa moja kuhusu msimamo wa kanisa hilo na uongozi wao katika ardhi ya bara la Africa, huku ikisubiriwa viongozi wa kanisa hilo katika mataifa ya bara la Africa kuweza kutoa tamko baada ya kile ambacho kilifahamishwa na Papa Francis kuhusu kubariki ndoa za watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Unaweza kutuachia komenti yako na hiyo inatosha kabisa kuwa kama mchango wako kwetu.